Na maafisa wa polisi huko Kiambu wamemtia mbaroni mhubiri wa kanisa la Blood of Christ kwa madai ya kumnajisi na kumpachika mimba msichana wa miaka 15. Kamanda wa polisi katika eneo la Kabete Anthony Mbogo amesema uchunguzi umeanzishwa kubainisha madai kwamba Joshua Philip amekuwa akiwadhulumu kingono wafuasi wake.
Hakika mbio za sakafuni huishia ukingoni, na uhalisia huu ulimjia leo mhubiri Joshua Philip wa kanisa la Blood of Christ katika kaunti ya Kiambu. Philip alikamatwa na maafisa wa polisi kwa madai ya kumnajisi msichana wa miaka 15. Kamanda wa polisi katika eneo la Kabete Anthony Mbogo alisema mshukiwa anadaiwa kumtia mimba msichana huyo.
Mwaka uliopita wakati watoto walikuwa mapumzikoni, aliweza kuita wanarika wa kanisa lake waweze kuenda kwa semina, na hii semina aliipeleka kwake kwa nyumba, na hapo ndipo msichana mmoja aliweza kumshika kwa nguvu, na matunda yake ameonekana ako na mtoto ambaye hata sura yake inafanana na yule pasta kabisa.
Msichana huyo anasimulia jinsi mhubiri huyo alivyomtishia.
Venye niliambiwa nisalimiane mbele for the first time, huyo anaitwa Prophet Joshua Felix akanisalimia kwa mkono, na tukaenda majioni home akanipea 1,000 ni nikakule sapa.
Mamake mwathiriwa anaitaka serikali kumchukulia mhubiri huyo hatua kali kufuatia unyama huo.
Nikimuita huyo pasta mwenye mimba anishughulikii, anipigii simu, anitafuti, yeye mwenyewe ndio anataka nimtafute, na ile siku najaribu kuweka sikio simu nimpigie, ananitusi.
Mbogo amesema uchunguzi umeanzishwa huku kukiwa na uvumi kwamba Philip amekuwa akiwadhulumu wasichana wengine kingono.
Mbali pia na mimi kuna wasichana wengine bado wamedhulumiwa kama mimi. Nilipata almost wasichana walikuwanga watano.
Amewahimiza wazazi kutoa taarifa kuhusu visa vya unajisi kuhakikisha wanao wanatendewa haki.
Wazazi lazima tuwe makini sana. Kuna kanisa zingine zinakuja ambazo hazijasajiliwa kirasmi.
Ombi langu kwake ni kupata haki yangu, cause alinipea mtoto, bibi bado ni mtoto. Sasa yeye achukue mtoto wangu ale, wake ale na nishughulikie mimi niendelee na maisha yangu ama nirudi shule.
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.